Ndugu yangu.
Sabi.
Habari?
Salama tu Sabi, kwema?
Mimi niko poa, umepotea Bashi.
Hapana, mimi mbona nipo.
Hivi Bashi, kwa nini sasa hivi huonekani ofisini? Na hata nikijaribu kukupigia simu unasema uko busy. Kitu gani kinakufanya unakuwa busy Bashi?
Kikweli kuna mambo yangu hayako sawa. Na ndio maana kama niombe ruhusa pale kazini ili niweze kuweka vitu vyangu sawa. Lakini nafikiri siku sio nyingi nitarudi kazini.
Bashi. Unajua mimi nakujua vizuri sana. Ukiwa uko sawa nakujua, ukiwa uko sawa nakujua. Yaani huwezi kunificha kwa kitu chochote kile. Jaribu kunishirikisha, labda nitachangia hata mawazo. Unajua sisi ni binadamu.
Lakini mbona sina shida yoyote Sabi. Mimi niko sawa tu. Nafikiri ni hofu yako.
Anyway, unajua leo ni weekend. Alafu pale nyumbani kama unavyojua naishi peke yangu. Sina mtu mwingine. Kama utapata nafasi leo jioni, tunaweza kushiriki dina pamoja.
Kiukweli kwa siku ya leo sina nafasi. Niko busy sana. Lakini nafikiri labda kwa siku nyingine.
Bashi. Kila siku uko busy. Ofisini busy, kwenye simu busy. Yaani unaboa bwana.
Basi sawa. Wacha mimi nika-arrange ratiba zangu, alafu nitakuja kwa wakati.
Okay. Nitapika chakula kizuri sana ili uweze kuenjoy. Hata mawazo yako yote yakutoke. Tunaelekea huko?
Ndio.
Basi tuongozane.
Hamna shida.
Kadi, kwa uamuzi niliochukua, nimefikiria kwa akili zangu timamu. Kwa hiyo sitahitaji ushauri wote kutoka kwako.
Ni maamuzi gani ambayo umeyachukua? Maana naona unalia, sikuelewi.
Nimeamua kuondoka kwenda mbali kabisa na maeneo haya. Nimeona siwezi kuondoka peke yangu, nimeamua niondoke na mpenzi wangu.
Lakini Mjusi, yule mtoto wa watu unajua ni mwanafunzi.
Hilo swala nalielewa mapema. Nimeona halina shida kabisa. Kwa sababu mama mjamzito ana mimba yangu. Kwa hiyo siwezi kukaa mbali naye.
Na maamuzi ambayo umeamua kuchukua, uone kwamba baadaye anaweza kagharimu maisha yako. Mjusi, hili swala umelifikiria kweli vizuri?
Haya mambo nayatambua kabisa. Ila sema sina jinsi. Inabidi tuondoke.
Sasa yaani unaondoka kwa staili kama hiyo mwanangu. Pale maskani nitakaa na nani tena? Kitengo nitakula na nani mpepe mimi?
Nimewaza sana Kadi, mimi mwanangu nitakuachaje? Mimi 105 kitengo. Ila sina jinsi.
Na kwenye harusi ya mdogo wangu Kwisa hautahudhuria. Itakuwa kinyonge sana yani. Itakuwa kinyonge sana. Jusi, itakuwa kinyonge.
Na kuhusu Kwisa, mwambie asihofu kabisa. Mwambie kwamba Mjusi yuko pamoja na yeye. Mungu atambless. Sina muda wa kukaa sana. Inabidi niondoke Kadi.
Familia, mimi nakubless. Sijui huko unapoenda nayo maisha ambayo unataka kuanza mapya itakuwaje?
Maisha mema kitengo 105.
Umerudi?
Ndio nimerudi shoga yangu, ndo kwanza na siku ya tatu hapa mtaani.
Yaani umerudi hata kuja kuniona shoga yako umerudi kimya kimya.
Yaani kuhusu kutafuta hata usiwaze, ningekutafuta tu maana sasa hivi nimeshamaliza chuo, niko tu mtaani hapa, ajira hamna, kwa hiyo utaniona muda wowote.
Sawa. Maana hata kuniona hapa ilikuwa kama ni bahati mbaya. Maana mimi zako siku hizi nashinda zangu ndani, sitoki nje.
Ndani tena. Kwa nini?
Hey, kwani hujui kama ni bi harusi mtarajiwa? Yaani hapa mtaani kote kila mtu anajua Angel anakaribia kuolewa. Yaani hapa ninavyokuambia leo kwenyewe hapa wametoka kukaa kikao cha pili. Bado kikao cha mwisho watu tambe na ndoa, kila mtu anajua. Yaani hiyo shughuli yangu sio picha itakavyokuwa.
Bi harusi, unaolewa na nani kwani?
Hilo nalo swali la kuuliza sasa. Yule yule kila siku Kwisa.
Kwisa?
Sasa kumbe itakuwa nani jamani? Mimi Kwisa ndo mwanaume wangu wa maisha yangu, yaani nampenda. Kwanza hiyo siku ya ndoa hapo nishapiga shila langu. Kwisa yuko hapa pembeni na suti ukumbini. Mbona watani na huko mtandaoni nitatamba mimi. Yule bi harusi kiboko.
Haya. Sawa, mimi nitakuja.
Sawa mwana, sikucheleweshi. Mimi ngoja niende zangu hivi nyumbani, ila nitamtuma hata mtu akuletea kadi. Naomba usikose shoga yangu. Maana nataka pale ukumbini. Kwanza mimi siongei sana. Ukija nyumbani tutaongea vizuri, maana ni hapa nilipo nina furaha zangu. Sio siku zote naweza kunenepa. Sio navaa vijora hivi. Najistiri mwana nisionekane mimi mke wa mtu mtarajiwa.
Haya bwana, hongera.
Haya poa mwana, bye.
Haya. We mama, unaweza kuniambia huku unaelekea wapi? Angel, mbona unakuwa mbishi lakini? Unajijua kabisa hapo ulipo ni mke wa mtu. Tena mke wa mtu mtarajiwa. Na unakaribia kuolewa. Mimi na wewe nimekaa mara ngapi ndani na nikakwambia kuhusu swala kutoka toka nje. Sasa hivi sitaki uzurure mke wangu. Na nikakwambia kabisa kitu chochote utakachokitaka niambie mimi. Haya, huku ulikuwa unaelekea wapi?
Ngoenda kuchukua mboga.
Yaani nilijua. Nilijua tu kama hicho kisingizio chako kitakuwa cha kwanza kabisa kwamba mimi nilikuwa naenda dukani. Haya, tuachane na hayo ndugu yangu, ndio nishakupenda sasa nitafanya naweza nikakufokea hapa mwisho wa siku ukaanza kunicharukia bure. Mimi ndo nimetoka kwenye kikao cha pili. Na ninavyokuambia huko mambo moto. Mambo pambe mama, unajua maana ya pambe? Kikao kimeanza vizuri, kimeisha vizuri na mambo yote yamenyoka. Yaani hapa kilichobaki mimi nasubiria kikao cha mwisho.
We, usiniambie.
Cha kwanza kabisa, kikao kilivyoisha tu, mjomba kanishika mkono kanivuta pembeni. Ehe, mjomba wangu, nataka siku ya harusi yako nikuletee zawadi gani? Nikamwambia mjomba, kwa mimi sina chochote cha kusema kwa sababu sijui mfuko wako uko vipi. Yoyote utakayoniletea mimi nitakubali. Mjomba kanambia sawa basi hamna shida, mimi nitakuletea pikipiki. Mama, yaani kwanza nikamuuliza mara mbili, mjomba kweli? Eh, kweli. Nikamwambia basi sawa, hilo limeisha mjomba wangu. Nikasema afadhali ndugu yangu, cha kwanza tushapata zawadi moja ya uhakika.
Hey, hapo kwenye pikipiki kwanza subiri. Hiyo pikipiki likija, mtu wa kunipakiza ni mimi tu, yani safari zangu zote kila tunapoenda tunaenda out, yani nakushikilia hivi. Biashara ya kupakiza vidada vimekaa, vimejibinua vitako hivi, kitovu kipo nje sitaki. Pikipiki kumpakiza babu, mbibi, labda mkaka mkaka hivi marafiki marafiki zako sawa, lakini wadada sitaki kabisa, tutakuja kugombana.
Sasa Angel, maneno yote hayo yanakutoka ndugu yangu. Umesikia mimi dereva pikipiki? Mimi hata pikipiki sijui kuendesha. Hata pa kuwashia labda kwenye honi. Kwenye honi pale mimi sinapaona siku imeandikwa kabisa kile kioni vile vya matarumbeta vile napiga pale hivi, lakini sijui kuendesha chochote mama yangu. Lakini mimi nimeikubali hiyo pikipiki kutokana na nini? Kama mjomba atatupa kweli, basi tutamtafuta mtu. Tunampa dei wake na kuwa anatuletea hesabu. Na hesabu zikiletwa, sitaki nishike. Wewe ndio utakuwa mweka hazina. Shakupitisha hapa yenyewe mweka hazina ni wewe. Sisi tunaelewana?
Hey. Aha, ndoa ninayo mimi na natamba nayo. Yaani hiyo siku ya ndoa sipati picha inapokuwa. Yaani maana nipa nina furaha. Mimi nasubiri kwanza hiyo siku tu ifike mani.
Sawa, kitu kingine. Nilivyoenda kwenye kikao, nilijua nitapewa komenti chafu. Nitaambiwa bwana wewe muoni, si nini na nini, lakini nimefika pale ndugu yangu, watu ndo kwanza wananisifia.
Umependeza kakusuka nani? Nikasema wife, mama watu. Hey, unajua? Nikamwambia kama jamani umependeza, sio amekusuka vizuri, sio nini. Nikamwambia bwana ndo mke wangu, mimi nimempenda na yeye kanipenda, tunapendana. Kwa hiyo nakwambia hivi, sitaki uzurule nje, kimebaki kikao hichi kimoja. Kaa ndani mama yangu, tulia. Unaweza ukatembea nje ndugu yangu ukajikwaa kwa mambo mengine.
Lakini pia kosa lako mwenyewe, umeondoka hujaniachia mboga, unataka nile ule unga nimekuwa ndondocha mimi mule ndani.
Basi sawa, twende nyumbani. Tukishafika nyumbani uniagize mimi nirudi dukani.
Sio twende nyumbani, nakuagiza hapa hapa. Nipeleke urudi kanifuatie mboga. Mimi njaa inaniuma. Au nataka nikonde afu siku ya ndoa mimi kile lianze kunikwaya hapa hata
Ah, sawa.
Aise machari. Hiyo safari ni gani tena? Yaani nimetoka sasa hivi kwenda kununua vitafunio tukanywe chai taili mshatoa miguu yenu. Afu ni siku ya Jumapili, inakuwaje hiyo uniform imeganda mwilini mwenu aise?
Tunaenda shule.
Shule gani ya Jumapili aise?
Oya, kila siku tunakuvutia pumzi. Hatujawahi kuonyesha asili yetu eh. Kwa hiyo ukituona etula.
Aise nyie madogo msitaki kunitishia amani kabisa. Mimi ndo nimepewa mamlaka na dhamana ya kuwalinda nyinyi na mali zote zilizopo ndani ya ule mjengo. Kwa hiyo nataka mnieleze vizuri. Leo ni siku ya Jumapili na mmevaa hizo uniform mnaelekea wapi?
Si tumekwambia tunaenda shule. Mwalimu mkuu alituteua mimi na mwenzangu tukafanya usafi shule nzima peke yetu. Alafu kule nyumbani ukatandika kitanda chetu, ukafue nguo zetu, na kuna chupi kwenye beseni dogo ukafue, na chupi zetu zitakate. Olako zitakate. Tunaenda shule, tukirudi tukute hujafanya hivyo vitu, utatueleza.
Yesu na Maria. Aise chari yangu isifezea kabisa. Yaani vitoto vidogo vitoroto unaniletea mimi fezea. Hivi watoto wanajua jinsi nilivyopagawa mimi. Aise mimi nilichalia hara, mimi nilichalia hara mjue. Waulizeni kote ngari naro ngalimitelo anaelewa huu muziki. Afu kama ile mwenye komwe ile.
Le, habari yako?
Mbaya. Kwa umeona kunifuata nyumbani kwa mama haitoshi mpaka ukaja kunifuata hapa kwa shangazi, si ndio? Shida nini? Mbona king'ang'a we kaka? Kinachokufanya unifuatilie ni nini?
Lakini nilikuwa sina nia mbaya na wewe. Na ndio maana nimefika mpaka hapa. Na ombi langu lile la kila siku. Nahitaji uweze kunipa nafasi tuweze kuzungumza mamangu.
Una lipi la kuzungumza na mimi? Ukiona sijakupa muda, ujue sina nafasi ya kuongea na wewe. Kwanza sina muda mchafu wa kuongea na wewe. Una lipi geni la kuniambia mimi labda nikae chini kusikiliza? Unajipya gani labda ulokopo nalo wewe?
Mimi nilikuwa nakuomba watu nipe dakika 5 tuweze kuzungumza vizuri.
Dakika 5? Mbona dakika 5 nyingi sana? Nakupa dakika hizi 3. Ongea shida yako na kusikia.
Asante sana kwa kunipa nafasi. Kwanza mimi ningeomba uchukue zawadi zako, maana nimepita sehemu nikaona si vibaya kukuletea zawadi mamangu.
Asante.
Lei, mimi binafsi nisiwe mnafiki. Kiukweli unapokuwa mbali na mimi mtima wangu huwa unaumia. Nakuhitaji Lei. Binafsi mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Na natamani uje kuwa sehemu ya maisha yangu.
Kwanza nicheke. Kwa unavyojiangalia juu mpaka chini, unaweza kuwa na mimi? Kwanza wewe sio vitu vyangu. Sio unaelewa? Alafu umepita. Umeona zawadi hakuna ya kunichukulia mpaka waje kunichukulia maua, si ndio? Kina Paula anaongoa magari, manyumba, maviwanja wanakuja kuniletea mimi maua. Watu tunataka sapampa. Maua ya kwake nyuki, si unaelewa? Naingia ndani, nikitoka nje sitaki kukuona wewe na uchafu wako. Si umenielewa? Tena uache king'ang'a.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi kweli anaumiza.
Kina Kwa hiyo wanaongwa magari, manyumba, maviwanja, unakuja kuniletea mimi maua.
Kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kuumia.
Watu wanataka sapampa, maua ya kwake nyuki, si unaelewa? Naingia ndani, nikitoka nje sitaki kukuona wewe na uchafu wako, si umenielewa?
Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke makua ili aenjoy dunia.
Tena uache king'ang'a.
Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake.
We kwisa. Vipi mjomba? Vipi mjomba? Kikao hakijaisha, naona umeinuka unaondoka, tatizo nini?
Ankali, mimi kama mimi swala la ndoa nimeona basi tena. Yaani kwamba sitaki swala la ndoa. Yaani swala la kuoa mimi kwa sasa hivi yani basi.